Mtazamaji wa TimesMajira TV, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameipongeza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kuwa na huduma za ubingwa wa hali ya juu ambao haupatikani katika nchi nyingi za Kiafrika. Waziri Gwajima ametoa pongezi hizo leo wakati alipofanya ziara katika hospitali hiyo ili kuona hali ya utoaji wa huduma hususan katika vitengo mbalimbali kama kitengo cha huduma za dharura, wodi ya wagonjwa mahututi na wodi za watoto na kadhalika. Basi twende tukamsikilize Dr. Gwajima akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na suala hili.
Kwanza siku ya leo tarehe 31 Disemba niliona nifanye ziara kwenye hospitali kubwa ya taifa ya Muhimbili. Kwanza kuona hali ya utoaji wa huduma, kuyaona mafanikio, kuona changamoto na mwelekeo wao kwa ujumla. Kifupi niseme kwamba hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na wenzake wote wa level hiyo wanafanya kazi nzuri sana. Kwanza nitangulize kutambua mchango wao mkubwa katika kuboresha huduma za afya nchini na zaidi ya yote za daraja la ubingwa na ubingwa wa hali ya juu, kiasi kwamba kwa miaka 5 iliyopita wameweza kuisaidia nchi kuokoa fedha nyingi sana za kupeleka wagonjwa nje ya nchi kutokana na huduma nyingi sana za kibingwa na ubingwa wa hali ya juu zilizoanzishwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyeingia tu siku ya kwanza ofisini kwenye kipindi chake cha kwanza cha serikali ya awamu ya 5, alianza na Muhimbili hospitali. Hapo ndipo alipoitangaza azma yake ya kuboresha huduma za afya baada ya kuona changamoto za hospitali hii pamoja na nyingine kama hizo. Kwa hiyo kubwa niliona mwaka huu nifunge kwa kuja kuwatembelea na kutambua kazi yao kubwa wanaoifanya kwa taifa hili katika kipindi cha miaka 5 iliyopita katika eneo hilo. Huenda ndio imesaidia hata Mheshimiwa Rais akapata nafasi sasa ya kuimarisha vituo vya afya na zahanati kule kwenye ngazi ya msingi baada ya kupunguza mzigo mkubwa wa gharama wa kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Hilo lilikuwa ni lengo langu la kwanza. Lakini la pili lilikuwa ni kutaka kujua wanaendeleaje sasa katika mwelekeo ule ule, kwa sababu ilani yetu inasema pia kwamba tutaendelea kuimarisha huduma za kibingwa. Wamejipangaje sasa kwenye miaka 5 ijayo? Ndio akasema kwamba pamoja na kwamba watanipa andiko zima la mwelekeo wao, lakini kuna maeneo ambayo tayari wameanza kuyafanyia kazi. Nikaenda pale kuona eneo tunasema la bone marrow transplant. Yaani ni kwamba ule kupandikizaji wa uroto wa mifupa, si ndio? Tunakuwa na wagonjwa wa kansa wa damu.
Wa damu.
Kansa ya damu inakuwepo, inasumbua watu. Wale nao ilikuwa ni tatizo, inabidi tena wapeleke nje ya nchi wakafanyiwe hivyo vipandikizi vya chembe chembe hai. Sawa, nanielewa hiyo. Lakini sasa hapa kwetu hapa watakuwa wanafanya hiyo kazi, wameshajiandaa, chumba wanacho, vifaa wanavyo, watu wameshapewa ujuzi, wameshafundishwa, wauguzi na madaktari, mashine zimeshakuja. Kasoro mashine moja tu ya mwisho inaitwa apheresis ambayo itakuwa inatumika kwenda kuzalisha mahitaji ya damu, kwa sababu wagonjwa watakuwa wanafanyiwa hiyo tiba, watakuwa wanahitaji damu nyingi sana.
Mahitaji ya damu.
Kwa hiyo lazima wajiimarishe kwenye eneo hilo, na Mungu akisaidia na tukiwaombea vizuri, shughuli hii inatakiwa Machi ianze. Hilo limenibariki sana, ni eneo moja lililokuwa linatusumbua sana. Kwa hiyo baada ya kuona hizo baraka kubwa ambazo wanaenda kutupatia kwa mwaka 2021 katika eneo la kupandikiza uroto wa mifupa, bone marrow transplant, tukaenda eneo lingine ambalo wameliangazia. Kuna jengo linajengwa kwa hela ya serikali, washapewa bilioni 4 mwaka 2017-18 na hazina. Hile linaitwa IPPM, yani itakuwa ni kama fast track services kwa wagonjwa binafsi wanaotaka kuchangia, kwa sababu tunakuwa na wagonjwa binafsi wana uwezo mbalimbali, wana mahitaji mbalimbali.
Wagonjwa binafsi wanaokuja.
Mtu anataka awe na lichumba likubwa lakini hela anayo, kwa nini aende Nairobi? Wengine wanasema wakienda Aga Khan pale gharama ni kubwa. Yaani hizi huduma siku hizi, pamoja na kwamba tutaanza na price regulations at least, lakini kila mtu ana uwezo tofauti tofauti na mahitaji tofauti tofauti kwenye huduma. Kwa hiyo tunajaribu kuja na package ya huduma ambazo zitafit, yani zitawafaa watu mbalimbali wa vipato mbalimbali wenye bima mbalimbali, kama ambavyo wanafanya kwenye nchi zilizoendelea, ili mwananchi aache tena kutoka hapa aende nchi nyingine kwenda kutafuta huduma kama hiyo. Jengo hilo liko vizuri tayari, Suma JKT wameshaanza kujenga awamu ya kwanza kutoka chini kwenda kwenye msingi. Kuanzia Novemba mwaka kesho 2021 itaanza, no, mwakani Februari mwakani 2021, ambaye ni kesho, yani tunaanza mwaka mpya, wataanza kulinyanyua kwenda juu. Kwa hiyo haya ndio maendeleo machache tu ambayo wamenionyesha, ambayo ni mapya yanayokuja kwa mwaka unaokuja, lakini maendeleo ni mengi mno, mengi mengi. Kila sehemu ukienda wanasema hapa tumeweka mtambo wa oksijeni, Tunatengeneza sisi wenyewe hewa hii ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa wetu, na bado tutaanza kuwapatia na hospitali zingine. Umefungwa pale, una gharama karibu ya milioni 300, unasaidiana na mwingine mdogo. Tumeenda kule kwenye mashine za maabara, kule kuna mashine za biochemistry, mashine za hematology, ukiweka sampuli 600 ndani ya nusu saa tu vinatoka tayari umeshapata majibu. Tumeenda kule kwenye EMD ambako watu wanasemaga mimi usinitoe hapa unipeleke odini, niache hapa hapa. Kule ambako unafika tu kwa dharura unawekwa kwa Dr. Juma. Kule wamepanua wodi, wameweka mpaka vitanda vya watoto. Kwa hiyo kutakuwa na EMD ya watoto ready kabisa kwa ajili ya kupokea watoto wadogo na wenyewe wawe na wingi yao wasichanganywe na wakubwa. Tumeona x-ray mpya wameshawekewa kabisa kule, itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wanaenda wanajisukuma katika kuboresha huduma za kibingwa. Tumekuja huku maodini, tumeona mpaka sehemu ambapo washafunga mitambo ya kusupply oxygen, tofauti na kubeba mitungi yale makubwa marefu hivi yawe yanakuja kule maodini, ilikuwa inaongezea mzigo mzito. Tumekwenda ICU, tumeona ambapo wamepanua huduma pale kiasi kwamba hata kama mgonjwa yuko ICU anatakiwa afanyiwe dialysis, anafanyiwa mle mle, ventilation sijui, yani kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo picha kamili ndio ipata kwa hospitali zetu za kibingwa zinafanya kazi kubwa kwa kujiongeza wao wenyewe. Lakini zaidi ya hiyo nimefurahishwa na kwamba na misamaha na yenyewe naye wanatoa. Kumekuwa na tatizo hapa la watu wanasema, mheshimiwa, mimi nimekuja hapa sina hela, sijasamehewa. Naomba nilisemee hili ndugu wananchi mtakaonisikia. Usipofuata taratibu za kuupata huo msamaha, utadhani kwamba msamaha hautolewi, utaanza kugombana na kwenda kushtaki mbali, kumbe taratibu hujafuata. Wote nao jaribu kuwafuatilia, kumwambia profesa, mbona huyu analalamika hivi, anasema hata hatujamuona kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo wananchi wetu wote kokote mlipo, tunajua uwezo wetu, tuko aina mbalimbali, na wengine mmekataa kujiunga na bima, lakini hamjakataa kwa sababu nimejiridhisha kwamba wala hata hamjaelezwa vizuri maana hizi bima. Tunazo bima za mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, tutazidi kuwaelimisha. Lakini pia kupitia ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi 2020 imesema itaimarisha bima za NHIF na bima za CHF. Tutahakikisha wananchi wote mmejiunga ili muweze kupata hizi gharama kwa bei nafuu, tuachane na mambo ya misamaha. Lakini umefika unajua kwamba mimi jamani sitaweza. Kwanza kabla hujaanza kudaiwa pesa, Muhimbili wana utaratibu mzuri. Na ni utaratibu wa hospitali zote, unaanza kutibiwa tu huo ugonjwa uliokuleta huo ndio tunaanza kuhangaika nao kwanza. Sasa mtu akianza kukunyima huduma paka eti wewe utoe pesa, huyo naye ni tatizo. Lakini mhudumu anatakiwa kupokee, aanze kukupa huduma, lakini pale pale akuchambue, akwambie hivi, una bima? Sina bima. Unatakiwa ulipe. Aha, nitalipa. Sina uwezo. Unaingia kwenye utaratibu sasa wa kuomba msamaha, kuna ustawi wa jamii. Usiogope kuuliza na kujieleza, hii nchi ni ya kwako na hospitali ni za kwenu. Kwa hiyo hapa mtajikuta mnawatia moyo watumishi wetu ambao hata sasa hivi msamaha sijui ni shilingi ngapi mtakuwa mmefunga kwa mwaka huu.
Nafikiri kwa mwezi on average ni kati ya shilingi milioni 800, milioni 800 kwenda milioni 900.
No. Milioni 800. Ni kama bilioni tuseme ambao mnatoa. Kwa hiyo wananchi tukiwapa ushirikiano tutaacha kulalamika, tutakuwa tunatumia hizi ofisi. Bado wanazo changamoto nyingi. Tumeenda kwenye physiotherapy, ni eneo ambapo wagonjwa wale waliopata ulemavu kutokana na magonjwa kama vile stroke au wamepata ajali, viungo vikapata matatizo, anatakiwa aende akarejeshewe viungo vichangamke, virudi kwenye utaratibu wake wa kazi, ma occupational health. Lile jengo ni finyu, lakini tayari wameshaandika proposal ambayo na sisi tutawasaidia tutafute pesa ili waweze kulipanua. Lakini sio hivyo tu, tunataka kupanua hizo huduma mpaka chini. Hizi za emergency tayari zimeshapanuliwa kwenye baadhi ya hospitali za mikoa kama hospitali za mikoa kama 10 hivi, lakini nataka tushuke pia mpaka kwenye halmashauri. Lakini hizi za physiotherapy za mazoezi ya viungo hivi kina mama cheza wanaitwa, na wenyewe tushushe mpaka kwenye mikoa mpaka kwenye halmashauri ili kuipunguzia mzigo. Muhimbili hii iendelee kwenye ubingwa wa juu zaidi, ili tu sio sisi tuache kwenda nje ya nchi, bali watu wengi zaidi watoke nje ya nchi waje hapa kwetu. Tunaita medical tourism, si ndio? Medical tourism tunayoifuata Apollo, basi ikafanyike hapa, kwa sababu nimeona moyo wanao na ari wanayo, mafanikio yanaonekana, changamoto hazikosekani, lakini changamoto zingine wananchi tunazozisababisha za kulalamika, tutumie mifumo.
Msemaji huyo ni Dr. Gwajima ambapo amesema katika kipindi cha miaka 5 hospitali ya Muhimbili imechangia kwa kiasi kikubwa kuokoa fedha za serikali kwa kupeleka wagonjwa wa rufaa nje ya nchi kutokana na huduma nyingi za kibingwa kuanza kupatikana hospitalini hapo. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Yusufu Digosi, na nikutakie siku njema.